Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, natumai nyote wazima, alhamdulillah. Tutaendelea na audio yetu, na leo katika audio yetu tutajihimiza katika mada, yani tufanye ibada hadi mauti yatufikie. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Hijr aya ya 99, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mwabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikie yaqini. Makusudio ya yaqini katika aya hii ni mauti. Dada zangu katika imani, kumekuwepo na tabia ya kudumu kwa watu wengi kufanya ibada kwa siku au msimu maalum, kama ambavyo huwa tunaona baadhi ya watu wakijizatiti sana kufanya ibada siku ya Ramadhan, kisha baada ya hapo hurudi nyuma kabisa na kuacha kufanya ibada. Qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, amesema Al-Hasan Al-Basri Allah mrehemu, ya qaumi almudawamat fa inna Allaha lam yaj'al almu'min ajalan duna almaut. Yani anasema huyu Hasan al-Basri mwanachuoni mkubwa, enyi watu, kudumu na ibada, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakufanya amali ya mu'min iwe muda wote bila ya mauti. Yani mu'min pamoja na kuwa na amal kadha wa kadha katika hii dunia, yampasa kujua yeye ana muda maalum tu ya kuishi hapa duniani, kisha muda wote atakufa. Wa fi qawlihi ta'ala wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mwabudu Mola wako. Katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema na mwabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikie yaqini, yani nini? Mauti. Dada zangu katika iman, tukirudi katika aya hii tukaisoma vyema, tutabaini ya kwamba Allah hajajalia ndani ya aya hii muda maalum wa ibada wala sehemu maalum, kwamba pale muda utakapofika basi mja atasimama na kuacha ibada. La hasha, ibada ameijalia iwe yenye kufanyika hadi maut yatakapomfikia anaifanya hiyo ibada. Kadhalika aya hii tukufu yaonyesha juu ya mwanadamu kwamba maadamu yupo hai na anazo akili imara zinazomjulisha juu ya ibada, ni wajibu kwake kufanya ibada kama iwezekanavyo, kadri awezavyo. Mfano, ikiwa hawezi kuswali hali amesimama, basi aswali hali amekaa, na ikiwa hawezi basi aswali hali amelala. Tusiache ibada hadi mauti ifanye nini? Itufikie. Dada zangu katika imani, amali bora ni zile amali za kudumu, kama vile tunatakiwa kudumu na ibada hadi mwisho wa uhai wetu. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana juu ya kudumu na amali njema hata kama ni kidogo. Fa fil hadith alladhi yarwihi almuslim an Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabba al-a'mal ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla. Kadhalika katika hadith ambayo ameipokea Aisha radhiallahu anha asema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali inayopendeza kadri au amali inayopendeza zaidi kwa Allah mtukufu ni ile ya kudumu hata kama itakuwa ni nini, ni ndogo. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika amali ndogo yenye kudumu ni bora kuliko nyingi yenye kukatika katika, na hii ni kwa sababu kudumu kwa kidogo hudumu utiifu, hudumu dhikri, nia, ikhlas na kujielekeza kwa Allah subhana wa ta'ala wakati wote. Kwa ajili hiyo pia mu'min mwenye akili Hutoka katika utiifu katika ibada yake na kwenye utiifu katika ibada nyingine. Yaani huhakikisha hapitishi kipindi cha kuacha utiifu kwa Mola wake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hakika ya dua ni ibada. Na miongoni mwa faida za dua hii ni kuwa mtu yoyote anaishi hali anaomba dua kamwe hapati maangamizi, na mja anapotilia umuhimu wa dua, hakika majibu huwa pamoja naye. Hakuna maisha bora bila utiifu na ibada. Dada zangu katika imani, ni muhimu kwa kila mumin kuwa na subra na kuendeleza kuwa imara juu ya uongofu, na ayatukuze na kuyaheshimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuishi huku akimsabih Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia toba pale anapoteleza akafanya maasi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ghafir aya ya 53 hadi 55, walaqad atayna Musa alhuda wa awrathna bani Israila alkitaba hudan wa dhikri liulil albab fasbir inna wa'da Allahi haqq wastaghfir lidhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil'ashiyi wal ibkar. Na kwa hakika tumempa Musa uongofu na tukawarithisha wana wa Israeli kitabu ambacho ni uongofu na ukumbusho kwa wenye akili. Basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Naomba msamaha kwa dhambi zako na umtakase Mola wako mlezi kwa fanya nini? Kwa kumhimidi asubuhi na jioni. Shukran jazila.